Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Katika mlango wa chini ya ardhi ni mlinzi wa mahali patakatifu na kuanzisha uhai wake. Ni kabila na kama Hogani ni marufuku kumgusa mtu huyu. Baada ya kifo cha walinzi, mkuu mwingine alichukua ulinzi mafundisho asili ya Dogons. Hili ni kabila kutoka nchini Mali. Hii ni HMG, karibu tuliangazia kwa ufupi na ustaarabu mwingi ambao ulipatikana barani Afrika. Dogoni ambao wanaonekana kuwa ni wazao wa wageni kutoka kwenye kundi la Big Dog kutoka kwenye mfumo wa Sirius. Kabila la Dogoni hukaa sehemu ya eneo la Mali. Makuhani wa kabila hili wamekuwa wakihifadhi kwa maelfu ya miaka ujuzi wa kina wa shirika la solar system ama mfumo wa jua pamoja na nyota nne za Sirius, Big Bang na mageuzi ya baadaye ya ulimwengu. Lakini ujuzi huu waliupata wapi ama ulikuja kutoka kwa watu ambao bado wanaishi katika jamii za mbali katika anga za mbali? Je, ni aliens ama ni Anunnaki? Twende. Jina la kabila linatokana na lugha ya Kiingereza mbwa star. Kwa hiyo mbwa star ama dog star inaonyesha Canis Major, nyota angavu na Sirius. Dogoni huishi katika vibanda vya udongo huko nchini Mali. Ujenzi maalum wa kijiji chao ni Toguna, ambacho hutumika kama ushauri wa wanaume katika kutatua matatizo mbalimbali. Jengo moja katika kijiji hicho cha Dogoni linaitwa Doguna, lina dari ya chini sana ambao hairuhusu kusimama kwa ukamilifu kukabiliana na ngumi. Jengo jingine tofauti kati ya kijiji ni makao ya kiongozi Hogone. Baada ya kuchaguliwa kwa nafasi hii, kiongozi huyu Hogoni hulazimishwa kuondoka na familia yake na kuishi peke yake sehemu ya mbali na kijiji. Dogoni anachukuliwa kama kiongozi wa kiroho na mwalimu, anathaminiwa sana kiasi kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kumgusa. Dogoni sio kabila dogo, wapo Wadogoni takribani 8,000 na huzungumza lugha kadhaa zinazohusiana sana. Wanahusika na kilimo hasa mahindi, maboga na pia na mboga mboga za majani baadhi, pia hufuga kondoo, mbuzi na kuku. Wanafanya kazi kwa pamoja katika mashamba na mazao ya mavuno hugawanyika kati yao wenyewe kulingana na idadi ya wanachama katika familia. Baadhi ya watu wa Dogoni ni wakfu kwa ufundi, blacksmith, ufinyanzi au tanning na bidhaa kutoka kwao. Mwanzoni mwa miaka 30, miaka karne iliyopita, Dogoni walikuwa wametengwa na kuishi katika mazingira magumu, hasa huko katikati ya milima, na kuwafikia ilikuwa ngumu sana. Hii ndio sababu waliweza kuhifadhi utamaduni wao wa kipekee kwa miaka 100. Kalenda yao ni tofauti kabisa na zetu hizi. Kalenda yao ina msingi wa mzunguko wa kila mwezi na wiki 7 ya siku robo ya mwezi. Dogoni wana wiki ya siku 5 tu na siku ya mwisho ni siku ya kupumzika. Likizo kubwa inaitwa Sigi na huadhimishwa mara moja katika miaka 50. Kila baada ya miaka 50 basi sherehe yao ni siku moja tu. Hata hivyo, kila mwaka likizo hii inaadhimishwa Masquiz ambayo inaendelea kwa wiki nzima siku 5. Programu kuu ya sherehe ni dansi ya maski inayoelezea historia ya wakuu. Wanatumia maksi makubwa ya mbao katika ngoma za ibada. Ibada yao ni aina 80 inaonyesha wanadamu na wanyama, na kila mmoja ana nguo inayofaa ambao mchezaji anawakilisha takwimu fulani. Dogoni wanaamini kuwa ngoma hizi za ibada zinaunganisha ulimwengu wa wafu na dunia inayoishi na ni lango la kuzungumza na mababu. Maski ni takatifu na haipaswi kuvaliwa na wanawake ama wageni wasio wa kabila hilo. Wanaume ambao hucheza kwa wanawake mara nyingi hutumia kusisitiza jukumu muhimu sana la mama katika kabila lao. Baada ya sikukuu, maski hurudishwa mahali ambapo hujulikana kwa makuhani wa mitaa. Kundi dogo liligunduliwa mwaka 1931 kuwa ulimwengu wenye ustaarabu mwingi uligunduliwa na Wafaransa Marcelo na Jermaini. Katika safari zao za kwenda Afrika walikutana na taifa lisilojulikana ambalo ni kabila la Dogoni kutoka nchini Mali. Cha kushangaza ambacho kilikuwepo tangia kitambo katika kabila hili la Dogoni ni kwamba, sikia kwanza hii, kwa kulinganisha tutatoa taarifa fulani, ni kwamba katika mwaka 1924 Edwin Hubble alithibitisha kwamba nebula ya juu inaundwa na nyota. Lakini katika mwaka 1927 wanasayansi waligundua kasi ya mzunguko wa galaksi yetu. Cha kushangaza ni kwamba matokeo haya yote mapya yalikuwepo na yalijulikana mapema katika kabila la Dogoni. Ni kwamba hiki kitu ambacho wanasayansi walikigundua katika kabila la Dogoni kilikuwepo tangia zamani sana. Makuhani wao wana habari kamili juu ya ulimwengu, mfumo wa jua na sayari zake na duru zinazozunguka zulia.
Dogoni hawajui kuandika na maarifa yao yote ya kabila hutolewa kwa maneno na pia yamechorwa katika picha za mawe huko katika mapango yao. Wilaya inayokaliwa na Dogoni katika kituo cha Bandiagara Plateau kuna mapango makubwa kwenye michoro ya ukuta, baadhi yanaelezea kuhusu miaka 700 iliyopita. Pia kuna hadithi inaonyesha kwenye picha za pango kuwasili kwa wageni ama aliens walipowasili duniani na viumbe wengineo wengi. Mmoja ya michoro inaonyesha chombo cha kurukia angani kinachofanana na sahani ambayo imeshuka duniani. Hii kwa mujibu wa HMG tumebaini ni UFO. Kwa maana hiyo UFO zilikuwepo tangia zamani sana, hasa mwaka 30 mpaka mwaka 700. Hapa tunaona viumbe katika suti ambao wanasimama nje ya UFO ni kama rizadi au dolphin na kuzungumza na watu. Hawa bila shaka ni aliens. Kwa mujibu wa kabila hili, aliens walikuwepo zamani sana kabla ya gharika. Pia kabila la Dogoni wanasema kwamba viumbe hao walipowasili duniani waliwapa wanadamu ujuzi mkubwa sana wa teknolojia, lakini cha ajabu pia viumbe hao hao waliwaingilia kimwili wanawake. Kutokana na maingiliano ya kimwili yaliyotokea hapo, watoto walizaliwa na hivyo damu ya binadamu na viumbe hao ilikuwa imechanganywa mpaka kutokea watu weupe. Katika pango moja linalopatikana katika kabila la Dogoni kuna shimo refu ambalo ndani yake kuna ziwa lenye maji ya kina kifupi. Na ukiingia katika pango hilo utazama chini sana katika shimo lililopo katika pango, ambapo utakutana na ziwa refu na kubwa, na ukanyagapo maji ya ziwa hilo na ukatazama juu utaona kioo cha kuchunguzia nyota. Hapa utaona nyota kibao, mambo mengine mengi kutoka angani. Unaweza jiuliza wametoa wapi teknolojia hii? Watu wa kale wanaweza kufanya teleskopu kama siri, kwa nini? Lakini kwa msaada wake inawezekana kuchunguza nyota na sayari za Siria. Kulingana na maisoloji ya kabila la Dogoni, sayari mbili zilizunguka karibu na nyota tatu ya mfumo wa jua. Mmoja wa wataalamu wao ni Ala Tolo aliishi Nomo Reptilian, na mwingine Juu Tolo aliishi katika mbio za ndege za Busara Balako. Hii ni HMG, tulikuwa tukiliangazia kabila la Dogoni kutoka Mali. Sasa tumejua kwamba mambo ya anga yameanzia Afrika, Back to Africa Movement, na hili ilikuwa ni kabila la Dogoni kutoka nchini Mali.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.